E bana, kuna wakati inapofika siku ya birthday yako, kumbe siku za nyuma unakuwa umejichanga kwa muda mrefu sana.
Ehe. Eh. Ili mwisho wa siku sio kaaibika.
Kwa sababu dakika za mwisho, kula hii kwanza.
Mm. Chukua tari.
Dakika za mwisho unajikuta una watu wengi, lakini kuna vitu unavitaka haujui jinsi gani utavipata.
Eh.
Sio, unaelewa?
Ah, hatari.
Karibu sana kwenye The Gossip Table of course.
Yep.
Tumerudi tena tena na tena.
Ndiyo.
Bana, hii ni sehemu salama kabisa kwa wale washikaji zetu ambao siku zote ambao wanatupata hapa kwenye Gossip Table, na tunakuja na ukwaju na umbea.
Mm. Sema ukivibe unakaa kinyamwezi sana. Yaani mimi muda wote nakuangalia tu yani eh?
Yeah, inakuwa ni mnyama sana, au sio?
Eh. Leo sikukuu, kwa tunakula biriani.
Biriani lazima.
Eh, si Mzanzibari mwenzetu.
Ya bwana, sikukuu ya Waislamu of course.
Yes, sawa sawa kabisa. Kwa baada ya hapo tunaenda kula biriani. Kuna watu wamekula mchuzi tu leo bila nyama.
Bana, nakwambia
Na nakwambia anasherehekea sikukuu na nakwambia eti yeye anatoka kule kule.
huko ndo kujichanga.
Ubaili tu hamna lolote. Sawa, tuko na issue gani Ching wa Ching?
Story kubwa bwana kuhusiana na Gigy.
Mm.
Gigy baada ya mambo mengi sana.
Ndiyo. Ah, nimeona ndinga.
Unajua siku ya birthday.
Yes, ya Gigy jana kasherehekea birthday yake tarehe 16 mwezi wa 6.
E bana, Gigy kiukweli kwamba tumepata surprise baada ya kusikia story kwamba kajizawadia gari.
Mm. Hivi amejizawadia, amezawadiwa?
Umenielewa? Mimi nataka nimeshangaa kwamba
Mm.
unajizawadia gari alafu unafanywa surprise.
Ndio kitu ambao naifanya inatuvuruga sasa. Sasa kwa kuna haja gani ya kufungwa kitambaa?
Ndio hapo sasa shida. Gari yako kwa mwenyewe.
Mm. Mm.
Unajua bora ingekuwa ni hafla party.
Mm.
Umenielewa? Mmefanya party na nini na nini, unatangaza jamani mimi, lakini ile umefungwa kabisa vitambaa, gari mpya.
Yes. Mm. Ndio.
Sema gari yenye thamani ya milioni
Wanasema eti 200 Land Cruiser.
200.
Wanasema toleo la mwaka 2022 ndio gari ambayo ameipata.
Jamani. Sema amepanda viwango.
Kapanda viwango eh? Milioni 200 parefu.
Panda viwango. Gigy unajua kiukweli.
Milioni 200 yani kiwanja hicho mtu anajenga kabisa.
Yeah, Gigy kutokana na mambo mengi sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni stara, si unajua.
Mm.
Lakini sasa mimi nimeona mavazi yake kwenye ile
Tunakuja tena hapo hapo.
nimeona mavazi yake yamejiachia sana, tattoo zinaonekana nini.
Yaani kuna wakati Ching kama kuna maisha yani unaambiwa siku zote unakuja unasemaga tabia ni kama ngozi ya mwili.
Yeah.
Kuibadilisha inakuwa ni ngumu. Sio la vizuri. Yaani unaweza ukajichubua kwa kile ngozi yako bado ukajulikana tu wewe ni mtu mweusi.
Kabisa.
Ndivyo ilivyo tabia. Kwa hiyo huenda hata Gigy kuachana na zile tabia za mwanzo inakuwa ni ngumu. Kwa sababu kama swala la mavazi karudi pale pale, na inasemekana pia swala la kupiga pombe limerudi, na alivyoulizwa swali kwa nini amerudi kwenye kunywa pombe amecharuka vibaya mno.
Ndio.
Siku zote tunaambiwa ukweli unauma.
Yeah.
Ukweli unauma.
Unajua ndio maana nikaongea kwamba kuna wakati kuacha vitabia tabia fulani sio lazima utangaze.
Mm. Mm. Yeah. Kwa sababu unaambiwa mtu weka akiba maneno.
So unajua Gigy tunamjua kwamba Gigy ni mtu wa kutoka, ni mtu wa kuhang out, ni mtu wa starehe, umeelewa?
Mm. Mm.
Gigy Money, umeelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati kuna baadhi ya vitu ukiona kabisa akiwa anaviepuka, inawezekana, sio kama haiwezekani, inawezekana, lakini kuviepuka vile vitu inakuwa ni ngumu kutokana na situation yako ya maisha, the way unavyojipangilia.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa Gigy ni bonge moja la star, anafanya vitu vikubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu angeviacha au angejitengezea status yake mapema, tofauti hii ya Gigy ingekuwa ni tofauti.
Yes.
Tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wanatumia starehe, wanafanya hivyo vitu, lakini kuna baadhi ya vitu ni stara, umeelewa?
Mm. Mm, ni kweli.
Lakini Gigy ni mtu wa kuhang out, ni mtu wa starehe. Kwa hiyo nadhani kikosa ambalo amelifanya kututangazia kwamba kuna baadhi ya vitu, yes, umeelewa vizuri.
Mm. Ameviacha na kumbe hajaviacha.
Kwa hiyo inakuwa inatupa wakati mgumu, lakini tumpe hongera. By the way, unajua mtu unapojichanga siku yako ya birthday, umeelewa?
Mm. Mm.
Alafu unajichanga kwa muda mrefu, unajizawadia gari lenye thamani, manake kuna magari alafu kuna magari yenye thamani zaidi.
Mm. Kuna gari na kuna usafiri.
Yes, umeelewa?
Maana wengi wanamiliki usafiri.
Yeah, manake kama gari Gigy anazo, lakini kwenye thamani hii ya milioni 200, umeelewa, ni kapanda grade kubwa, umeelewa, tumpongeze.
Eh. Mm.
Lakini of course amekuwa ni siku ya birthday yake, lakini inasemekana ni makampuni ndo
Mm. Yaani hii gari ya Gigy imevuruga watu. Imekuja na statement kama tatu. Statement ya kwanza mwanzo ilisemekana kwamba Gigy amepewa zawadi na marafiki zake. Tena ni pale Man City.
Yeah.
Ya pili, Gigy mwenyewe kazungumza kwamba alijichanga Kama issue ambayo alifanya Asma Majidi.
Ndio.
Asma naye alisema alijichanga changa, siku hiyo tukashangaa mtu kaletoa zawadi na yeye kafungwa macho, kumbe gari kajichanga mwenyewe. Statement ya tatu nasema kama ni ubarozi, we are not so sure.
Yeah.
Sasa inatuvuruga, tumwamini nani hapo? Tumwamini Gigy kwamba alijichanga mpaka kufikia shilingi milioni 200? Je, ni kweli? Ama pia ameamua kuifanya hivyo kwa sababu tu besti yake ambaye ndo amekuwa adui yake Mashalove alivyozawadiwa gari vile. Kwa hiyo Gigy naye kaamua kuja na style hiyo hiyo, inatuvuruga akili. Kwa hiyo hapo kuna vitu ambavyo vinachanganya akili kiukweli kuhusiana na gari ya Gigy.
Yeah, ni kweli. Maana kutuvuruga kwa sababu hatujapata ule ukweli, lakini chuma kipo tumekiona.
Ndio.
Unaelewa?
Au tumwamini tu Gigy kwamba amejichanga.
Unajua iko hivi. Bana, kuna vitu unawezekana kawa vya uongo, alafu kuna vingine vikawa vya ukweli. Maana kuna vitu kama tetesi, vitu vitakuwa vinazungumziwa, lakini tumeona kabisa ndinga lile pale limeshuka na nini.
Ndio.
Mimi kitu ambacho kimeni surprise sana kwa Gigy kwamba kwa nini mmemfumba macho?
Yaani bado bwana wote hapo uelewi, bado uelewi.
Yaani mtu unakumbuka Juma Lokole alizawadiwa gari na yeye alifungwa kitambaa, umeelewa?
Na alifumbwa macho.
Lakini gari alizawadiwa na kampuni, umeelewa?
Alafu sasa
Yaani kwamba surprise.
Juma alichokuja kuua kabisa akazimia.
Akaanguka na kuanguka kabisa, si unajua vizuri, si umenielewa? Kwa hiyo kwa Gigy Money of course ana thamani ya kwa hapo, umenielewa? Ana thamani hiyo kwa sababu Gigy amefanya vitu vikubwa. Yeah, ukimzungumzia Gigy hamna asiyemjua Tanzania. Ni moja kati ya superstars wa kike ambao wanawakilisha nchi.
Yeah.
Of course tumpe hongera zake, lakini kumbuka yupo katika ndoa. Umeelewa? Tuko Ramadhani hapa, tulikuwa tunaisifia ndoa yake, mavazi yake ya stara, the way anavyoonekana, yes. Lakini tuna siku zinavyosogea tunakuja kuona anarudi Gigy yule yule ambaye tulikuwa tunamjua na nini, kutokana na vile vitu ambavyo tunaona.
Nafikiri ni rahisi kuviacha vile vitu.
Sio rahisi, sio rahisi.
Sio rahisi. Sio rahisi. Tunatamani abaki kuwa kwenye ile nafasi ya
Raudhia na Rauhia, ya umo umo.
Rahuya, umo umo. Sawa, tuje kwenye hiyo issue ya kuhusu gari la Gigy, tubaki tu kuamini mimi kwa upande wangu sijui nibaki kumwamini Gigy kwamba alijichanga.
Yeah.
Maybe it is true kwamba alijichanga, iwe ni hongera nyingi kwake. Japo bado mmemchanganya Bwana Ching, kwa nini gari kama ni la kwako? Kwa nini ujifunge kitambaa?
Hey, nakwambia.
Drama nyingi. Asi watu maarufu wana drama sana.
Yeah, ni maana, ndo maana ya umaarufu. Ukiwa maarufu kuna vitu huwa wewe huvijui lakini utazungumziwa. Yaani wewe sasa unaweza ukaenda sehemu ukaona ni kitu cha kawaida, lakini tayari watu wanakujua kwa sababu wewe ni maarufu, ni star. Kwa hiyo jambo lako dogo linakuwa kubwa na watu wanalizungumzia. Wamezaa watu wengi tu, umenielewa?
Ndio kabisa. Jicho.
Yeah, ni noma sana.
Jicho hilo.
Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Hatari.
Noma.
Ona? Hivi. Sawa, kwa hivyo story ndio iko hivyo. Tumesema tuje na story ya kuhusu Gigy kwa sababu imeleta mtafaruku kuhusiana na gari ambalo amejizawadia ama amepewa ama amejichanga mwenyewe akanunua ama ameiga pia. Maana sasa hivi mastaa wengi wanaishi maisha ya kuigana kwa sababu tu Mashalove alizawadiwa gari. Kwa hiyo Gigy akasema wewe unajua mimi ni superwoman, mimi najizawadia mwenyewe.
Yeah. Pia kuna mazawadi mengine, sio lazima mtu azawadiwe gari. Unajua zawadi za gari nazo tushazichoka.
Yaani ndio wamekariri hivi, basi wajizawadie na nyumba na viwanja.
Yeah, serious, nakwambia Sami. Kila tunakuja hapa na story gari, gari, gari.
Zawadi ya gari.
Kuna vitu vingi vya, yes.
Kuna wengine kumbe wana fake nayo maisha, mara magari baada ya show wanayarudisha showroom.
Yeah, kuna vitu vingi vya mtu kumpa zawadi. Sio lazima gari, kila siku gari tu, kwani hamna vitu vingine?
Ndio hapo sasa. Mjizawadie hata pipi ya kijiti. Sawa, story ndio iko hivyo. Wewe maoni yako ni yapi? Situation ya watu maarufu kuja kujizawadia magari na kusema kwamba wamejinunulia wao wenyewe. Kwa upande wako wewe, upande wako kama shabiki ama mtazamaji ama mfuatiliaji, unazungumza kitu gani hapo?
Ndio.
Achia maoni yako hapo, unakuwa umetisha kinyamwezi zaidi. Lakini kubwa zaidi kwa wewe ambaye bado hujachagua kuwa mwanafamilia wa 69 Media Pro, basi chagua sasa uweze kusubscribe YouTube channel yetu na ubonyeze alama ya kengele, una like, una comment na kushare.
Yes, tuko live pia Instagram kwa ndugu zetu ambao mnatufuatilia, na hakikisha kwamba una comment, una like, vitu ni vingi pale mjini na mjini. Of course ukitap tap utakutana na mastaa tofauti tofauti, lakini pia hakikisha una follow. Katika kufollow unakutana na 69 Media, tuko live pale Instagram, na uzuri zaidi tuna mambo mengi sana ya kukusogezea. Lakini mjini Facebook mambo ni mengi, watu sasa hivi wanalipwa, unajua. Unatengeneza mkwanja mzee pale ukijiposti nini nini.
Safi kabisa.
Kwa hiyo usisahau pia kutufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram na Facebook kupitia 69 Media TZ, tuko live. Tumemzungumzia Gigy of course muda mrefu sana tukumzungumzia, unajua.
Yeah, sure.
Yaani tulikuwa tunaminya minya nini, lakini for this time around tumpe hongera, amekuwa sasa hivi, lakini pia amejizawadia gari ni thamani zaidi ya milioni 200. Yes, of course ni unajua unapofika hiyo grade ya mia mia unakuwa unaenda mjini of course.
Kuna watu ndio kwanza sasa hivi wanajichanga wajinunulie simu.
Yeah. Bas